Nimpe nini?
Hapa Madidi wewe mpe hapa, mpe mazima tu.
Nimpe nini?
Wewe unataka kumpa nini?
Sasa unasema Madidi nimpe nini?
Kwani una kitu kingine cha kumpa?
Hebu acha ujinga. Sasa nampa nini?
Ah, basi weka magoli mawili hapo.
Madidi yani afunge goli mbili.
Eh, weka goli mbili hapo.
Wale ma striker ni baba yako anacheza.
Uhakika. Ah, okay, basi sawa. Sio babangu anacheza. Kwani wale mabeki wewe ni mama zako?
Nilifariki.
Hapo ndo maana unaliwa wewe kila siku wewe mshikaji.
Analiwa, unaliwa wewe na familia yako.
Ubadiliki sana. Unapenda sana kuliwa wewe.
Analiwa
Kani
Ah.
bibi yako, babu yako.
ukiweka over inatoa under, ukisema ashinde wana draw.
Ukiweka under inachana.
Wewe juzi umeniambia Manchester ndio amerudi kwenye ubora. Manchester amerudi kwenye ubora kwa kumfunga Arsenal.
Italy, tuanze Italy mzee wangu da.
Ina maana Arsenal ndio kipimo cha Manchester kuwa bora.
Mwanangu, turudi Italy.
Unaniambia ni
Italy wanazingua sana unajua.
kipimo cha Manchester kuwa bora ni kumfunga
Ndaba mzima na Madiba.
Mikeka inachanika kila siku Madrid da.
Arsenal?
Nanili ningekaa sasa jamani.
Wakuu.
Kukaa sio shida, sisi tuna matatizo.
Tuna matatizo wako, tuna matatizo
Mpaka nafika hapa sisi tuna matatizo.
Sasa umesikia,
sana, tupo sawa.
Hatuko sawa.
msichangamke kupitiliza. Hamna anaye kujaga hapa anabata na raha. Mkioga na raha mnaenda Sinza au Tabata.
Hatupo sawa huko, hatupo sawa kabisa.
Mnaonekana na mwezi mkafika hapo mkaanza kuongea wenyewe wakati mmefika kwa wataalamu.
Inaonesha. Elezea shida yenu.
Shida ni kwamba, na hiyo sio shida yetu, ni
Indaba mtini na Madiba.
Ni shida ya dunia hiyo, sio shida yetu.
shida ya dunia. Nisikilize, mwaka huu tunataka kutoboa kupitia kubeti.
Hatupo sawa.
Nataka niweke 500 nishinde milioni 500.
Nishinde mamilioni.
Steki modo, odi modo, matokeo bwanga.
Unajua umeniona kama matako yako.
Bwanga. Hatupo sawa kabisa.
Yaani naomba basi hapo nigeuke hata nisiongee kiganga kwamba 500 upate milioni 500.
500 eh.
Huo
Mwaka huu
Steki umesema steki nini?
Steki modo, odi modo, matokeo bwanga.
bwanga.
Ah.
Yani hapo kumaanisha kwamba
Yaani inamaanisha ya kwamba steki tai, matokeo kanzu.
Yani hapo anayekuwa anacheza mpira ni mama yako.
Yaani huyu analazimisha
Mamangu kivipi anacheza?
au kanji ni babako.
Labda kati yenu nani ana asili ya Kihindi hapa?
Mimi sometime nakuaga muhindi, yategemea ni saa ngapi.
Sasa naomba nikwambie huwezi kuwa tajiri kwa huo ujanja ujanja.
Yaani wewe 500 unadhani sisi ni wapumbavu kiasi hicho waganga tungeendelea kukaa huku kama kuna hiyo option?
Yaani hapo ni kama kulazimisha sehemu za asili za nyuma kula mua. Lazima tu ziumie.
Analazimisha Harmonize apite kwenye tundu la sindano.
Wakati
Ni mnene.
ni ngumu.
Eh.
Kumbe ile kwa Biblia inaweza ikachezeshwa.
Eh, ile angamia. Inachezeshwa.
Wajukuu, elezeni shida yenu. Indaba mtini na Madiba. Mizimu ya Kanji, wasaidieni wajukuu wenu. Wajukuu, hebu elezeni shida. Hebu acheni utani bwana. Hebu tuwe serious bwana.
Hiyo ni kitu haiwezekani.
Kwa kifupi nyie hamuwezi kututibu.
Yani haiwezekani 500 ikazaa milioni 500.
Sio haiwezekani wakuu, sio haiwezekani.
Sema nyie hamuwezi.
Nyie ndo hamwezi.
Mmekula.
Hatujawahi kula.
Ndio tunataka tule.
Sasa
Ndio maana tumekuja.
Tunataka sasa tungekaa tunakula tungeona kuja hapa.
Tungekuwa tungekula tusingekuja hapa.
Tungekuja hapa.
Ah, kwenye mnaliwa tu.
Tuna hela yetu ndio
hapa
Hela ndo inaliwa.
inapotea.
anayeliwa sana hapa nani kati yenu wawili?
Hela ndio inapotea.
Hela ndo inapotea.
Hela ndio inapotea.
Hamna anayeliwa hapa.
Hamna anayeliwa.
Sasa mnauliza kwa shilingi 500 kawaida hata tuwaite wachungaji hapa.
Mpata milioni 500.
Eh.
Sadaka shilingi 500 unaweza kumpatia mtu mbaraka hata wa milioni 100.
Yaani muujiza ukatokea.
Mpaka tunakuja hapa manake tunajua haiwezekani kwenye maisha ya kawaida.
Mna
Najaribu kuangalia kwenye alternative.
Ndio maana tumekuja hapa.
Maisha ya giza, ulimwengu wenu. Ya sonye mnaenda beyond.
Labda muangalie
Hamna hiyo bioni.
Mnaenda beyond.
mnafanyaje fanyaje.
Yaani mna maajabu kama vile Manchester kumfunga Arsenal. Ni maajabu. Tunataka tuone miujiza.
Sasa nyie upande wa giza, upande hatuna hilo giza, hatuna hilo giza.
hatuna giza yote ndugu yangu.
Sisi kama wewe tu, hatuna giza lolote.
Ni wepesi mno.
Hapa wenyewe tulikuwa tuna beti hapa.
Kwa kifupi nyenyewe mnachaniwa.
Ah, sana.
Kwamba Madrid na nyewe waliwachania.
Madrid yo draw ilichana.
Kaka nakwambieje? Hamna kitu ambacho tumefanikisha mpaka saa hizi.
Mpaka ile option ya
Man U tulikuwa tunamuua kila siku, saa hizi sana tu leo.
Sasa hivi mambo yamebadilika.
sasa
Ile option ya kipa kufunga goli au aliweka?
mimi niliweka option ya kipa asifunge goli kwenye mechi ya Madrid na Benfica.
Okay.
Kipa akafunga goli dakika ya 99.
Eh.
Huo ni ubinadamu kweli?
Si ndio maana nakwambia kwamba yani hapa
Sisi wenyewe tulijiuliza kwamba Mungu tunamkosea nini baada ya yale matokeo.
mimi baada ya matokeo nimefunga tatu kavu. Nikamwambia mimi mchungaji, nikulipe shilingi ngapi mchungaji kwamba uniombee. Hii sasa ni mikosi.
Kwa sababu ile sio hali ya kawaida, ile ni nguvu ya giza ilitokea. Golikipa afunge goli.
Vijana tutafute kazi jamani, kwa kubeti kiukweli mimi naona utajiri ni mgumu.
Mwezi.
Ushauri ni kwamba weka hela nyingi, odi ndogo, mpunga mwingi, basi hicho ndio njia rahisi.
Yaani badilisha yale maneno uliyoyaweka.
Yaani ile ifanye vice versa.
Wewe vice versa kwamba
Kwamba odi iwe modo steki bwanga.
stake bwanga, alafu tokeo lake.
Ewa.
Kwa nibadilishe upanuzi.
Hapo ndugu yangu ndio uhakika. Eh.
Nibane huku nipanue huku.
Basi hiyo ndo iko hivyo yani. Haviwezi lolote likapanua hapo vikatoa matokeo.
Yaani ni kama kwenye mwili wa mwanadamu inabidi upanue mdomo ufunge kwingine.
Goodbye.